Chama cha Walimu Tanzania CWT, wajibu na haki.
Ndugu mgeni rasmi, zoezi hili maalum na la kipekee lililopewa heshima ya jina la Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni matokeo ya kufanyika kwa ziara ya kwanza iliyofanyika tarehe 13 mwezi wa 10 2024 katika jiji la Mwanza, ikihusisha maafisa utumishi kutoka Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora pamoja na viongozi wa Chama cha Walimu Tanzania makao makuu. Katika ziara hiyo ambayo ilikuwa ya siku moja, ililenga kukutana na kutatua changamoto za walimu wenye changamoto mbalimbali za kiutumishi, kusikiliza kero zao. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na kufanyika kwa ziara hiyo, yafuatayo yalibainika: uwepo wa idadi kubwa ya walimu wenye changamoto za kiutumishi ambazo ufumbuzi wake ni lazima ahusike mwajiri mkuu, yaani Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Hivyo basi, mwalimu ili apate huduma hii ni lazima safiri kwenda Dodoma, ambapo ni gharama kubwa. Walimu wengi wanalazimika kubaki vituoni na changamoto zao bila kuzipatia ufumbuzi. Mbili, uwepo wa walimu wengi ambao walistahili kupanda vyeo, hasa zoezi la vyeo mseleleko lililofanywa na Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kwa kuhusisha walimu wote nchini. Kutokupanda vyeo kwa walimu hawa kumetokana na makosa yaliyofanywa na waajiri wao kwa kutokuzingatia maelekezo na miongozo iliyotolewa. Ama waajiri wengi wanaficha taarifa za uwepo wa walimu walio na changamoto za kiutumishi na hivyo kuiaminisha Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kuwa walimu wote waliostahili wamehudumiwa na kupata stahiki zao. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na matokeo hayo yalipelekea Chama cha Walimu Tanzania kupeleka maombi rasmi serikalini kuiomba serikali iandae mpango wa maksudi ambapo maafisa wake katika wizara mtambuka zinazohusiana na ajira ya mwalimu kutoka ofisini makao makuu Mtumba Dodoma kwenda ngazi za mikoa ili kuwapa unafuu walimu wenye changamoto za kiutumishi kuweza kufika makao makuu ya mikoa yao na kupatiwa huduma hiyo, One Stop Center. Serikali iliridhia maombi hayo na hivyo kuundwa kwa timu ya maafisa kikosi kazi kwa kuhusisha maafisa kutoka Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na Ofisi ya Rais Tume ya Utumishi wa Walimu, huku mratibu mkuu akiwa ni Chama cha Walimu Tanzania kwa kuridhia kubeba gharama zote za zoezi hili. Ndugu mgeni rasmi, kikosi kazi hiki baada ya kukamilika kwa hadidu za rejea kilianza kazi kikiwa na lengo la kufikia mikoa yote 26 ya Tanzania bara. Kazi hii ilipangwa kutekelezeka katika awamu tano kama ifuatavyo. Awamu ya kwanza ambayo ilitekelezeka mwezi Novemba 2024 ilihusisha mikoa minne ya Kagera, Kigoma, Katavi na Rukwa. Awamu ya pili ilitekelezeka mwezi Desemba 2024 ikihusisha mikoa ya Dar es Salaam na Pwani. Awamu ya tatu ambayo inahitimishwa leo hapa mkoani Mbeya imehusisha mikoa saba ya Lindi, Mtwara, Ruvuma, Njombe, Iringa, Songwe na Mbeya yenyewe. Aidha, awamu ya nne na ya tano zitatekelezeka mwezi Februari na Machi 2025 kwa kuhusisha mikoa 13 iliyobaki.